Bana, harakati za kuendelea kunusuru vyanzo vya maji mkoani Morogoro zimeendelea, ambapo mwishoni mwa wiki iliyopita kulifanyika uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti katika vyanzo vya maji. Msisitizo mkubwa kwa viongozi wa serikali na wadau mbalimbali ni kuitaka jamii kuhakikisha wanalinda na kutunza vyanzo vya maji.
Ili kudhibiti utunzaji, tumeweka kikosi maalum cha jeshi kulinda bwawa hili. Ili kudhibiti, tumetoa askari wa jeshi la akiba 13 wanazunguka eneo hili masaa 24. Tunajua kwenye kila jamii kuna watu wema, lakini kuna watu wakorofi. Nitoe tahadhari kwa wale watu wakorofi ambao katika mazingira haya wanakuja kuanza kujenga nyumba, wengine wanakuja kulima, na wengine wanaleta mifugo, na wengine wanakata miti. Sasa niseme yafuatayo. Kwanza, wewe ukija ukianza kujenga nyumba, ukiweka vitofali vyako asubuhi, jioni tunavisigina sigina vyote vinakuwa mchanga. Ukikata mti, ukiharibu mazingira katika eneo hili, tunakukamata, tunakupeleka mahakamani na adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni jela miaka 7. Kwenye hili hatutakuwa na huruma na yoyote, kwa sababu maji ni uhai na sisi tunatunza mazingira ili yatupe uhai.
Natoa pongezi za dhati na naunga mkono sana juhudi za mamlaka ya bonde la Wami Ruvu kwa ajili ya kufanya zoezi hili kubwa ambao naamini itakuwa endelevu, zoezi muhimu, zoezi ambalo linafanya vitendo sio maneno, kwa sababu tumeshuhudia hali halisi ya uharibifu wa mazingira ni kubwa sana, hali ambayo imepelekea shida ya maji kwa wananchi wengi kwenye majumbani mwao, lakini kama haitoshi hata kwa shughuli zingine zinazohitaji maji kama kilimo, ufugaji, viwandani, kote huko maji imekuwa ni shida kwa sababu ya uharibifu wa mazingira ambao unafanywa na sisi binadamu wenyewe. Kwa kupitia bonde la Wami Ruvu, hii kampeni ya kupanda miti kwa ajili ya kulinda vyanzo vya maji nadhani ni kampeni sahihi ambayo bila shaka hata kwa mtu yeyote ambaye hata kazaliwa leo anafahamu kwamba ili upate maji lazima utunze mazingira, na chanzo kikuu cha maji ni miti. Hii miti ambayo inaonekana misituni ndio inaleta mvua, inajaza mito na kila kitu.
Na hapa ni katika eneo la bwawa la Mindu ambalo ni moja ya chanzo kikuu cha maji mkoani hapa. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, Elibariki Mmasi, takriban miti 200,000 inatarajiwa kupandwa mwaka huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bodi imeanzisha kitalu cha miche ya miti ya aina mbalimbali ikiwemo miti ya matunda chenye idadi ya miti 30,800 ambayo inapandwa katika maeneo mbalimbali ya vyanzo kulingana na uhitaji. Vile vile kwa mkoa wa Morogoro tumefanikiwa kupanda idadi ya miti 63,000 katika maeneo mbalimbali ya vyanzo ikiwemo eneo la bwawa la Mindu ambalo limepandwa miti 15,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti kimkoa tutaanza kwa kupanda miti 2,000 sawa na eneo la hekari 4. Zoezi hili litakuwa endelevu ikiwa ni mwendelezo wa utunzaji wa vyanzo vya maji ili kurudisha uoto wa asili katika bwawa la Mindu. Lengo la bodi ni kupanda miti 200,000 ifikapo Disemba 2023. Naomba nitumie fursa hii kukuahidi eneo hili ulilolizindua tutalifanya kuwa la mfano kwa mkoa wa Morogoro. Tutajenga miundombinu hata hali itakapobadilika hii miti tutaimwagilia.
Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.